Kurasa za mwisho ambacho tunaangalia mambo tofauti tofauti ya kimichezo ambayo yamechomoza katika wiki hii yote na hasa katika mitandao ya kijamii na magazeti. Na katika meza ya magazeti kama ambavyo unaweza kushuhudia leo hii kuna Mwanaspoti, Champion, kuna Uhuru, kuna Nipashe, kuna Mwananchi, kuna Wananchi, kuna Mwananchi. Magazeti haya yote hapa katika meza yetu ya michezo. Ninaye Rabi, ana Ibra Rabi ana kazi maalum leo hii katika Kurasa ambapo tunaanza hivi sasa mpaka saa 4:30. Pia ninaye dada Pili Amir, yeye ni mratibu wa riadha ya wanawake, sio marathon, ni sijui niseme riadha ya vichekesho, sijui ni vipi, mwenyewe atafafanua, lakini tunaye yeye atafafanua. Hiyo itafanyika siku ya tarehe 8 kesho, kumradhi, sio tarehe 8. Tarehe 8 ni siku ya wanawake, lakini wenyewe watafanya kesho hapa jijini Dar es Salaam. Pia Tobias ni naye pamoja na Mkeyenge, halikadhalika Judith katika kuletea yaliyochomoza wiki hii. Jana bwana mnyama kashinda.
Yes, kashinda ushindi mzuri pengine kwenye kipindi cha hivi karibuni.
Goli 3 kwenye kipindi cha hivi karibuni.
Yes, ukiangalia current form yake kwenye mechi 5 za ligi na mechi 3 za kombe la shirikisho. Yes, mechi 5 za ligi ameshinda kwenye mechi 2 bao 1-1 1 dhidi ya Prison, dhidi ya Mbeya Kwanza. Amefungwa na Mbeya City, amefungwa na Kagera, ametoka sare na Mtibwa. Hizo mechi 5 kwenye ligi. Hajapata ushindi.
Kwa ni ushindi mnono.
Hiyo ni ushindi mnono wa mabao 3 kwa bila.
Kuna wazee pa ngoja nibadilishe step
Kisasi. Mechi ya kwanza wali draw kule Mara, kwa hiyo wamelipiza kisasi.
Ile jana wamelipiza kisasi. Jana kuna penalty ilikoswa jana.
Ni mwendelezo.
Mwendele
Ni mwendelezo.
Wa ile safu ya pale nyuma pale
Yaani moja ya changamoto kubwa ambayo Simba wanayo msimu huu ni kukosa penalti.
kukosa penalty.
Kwa hiyo kilichotokea jana ni mwendelezo wa baadhi ya matukio mengine ya penalti Simba msimu huu, kwa sababu tazama penalti ya mwisho kupata kabla mechi ya jana ilikuwa mechi dhidi ya ASEC Mimosas. Umetokea mkwaju wa penalti, kila mchezaji anauona mpira wa moto.
Siliingia ile.
Kapombe akaenda akajivesha mabomu, lakini akaenda akapiga akafunga.
Siliingia ikaifufua matumaini.
Aya, ndio alifunga, lakini yani unaona imetokea adhabu ya penalti imepata.
Penalti ya mwisho.
Yani kuanzia mashabiki majukwani hata wachezaji ndani ya uwanja pale, anapiga nani, anapiga nani, anapiga nani. Unajua? Lakini Shomari kajivesha mabomu kaenda kafunga. Kwa hiyo unaweza ukaona kilichotokea jana kwa Kagere ni mwendelezo wa Simba kukosa penalti msimu huu.
Gazeti la Mwanaspoti limekuja na kichwa cha habari, huyu Sako Balatupu. Na kweli jana alitikisa
Yes, kaupiga mwingi jana.
jana.
Yes, amefunga.
Haya, atupia asisti Chama ni moto, Chama naye moto.
Sahihi kabisa. Unajua Chama kabla hajarudi kwenye dirisha dogo, kuna wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la Chama wengi sana tuliwaleti kwa, yani unaweza kusema sasa huyu ndo top katika eneo hili, lakini mara baada ya Chama kurudi kwenye hizi mechi chache ametuonesha Chama hamna, yani Chama ametuonesha yuko daraja la kiasi, yuko wapi wale ambao tulikuwa tunawaleti sisi wako wapi?
Unaweza ukawataja 1 2 3 4 5. Ananyumbulika.
Nadhani Bwali alipewa majukumu ya Chama kuna kipindi.
Ya, akashinda.
Huyo mmoja wapo,
Yeah.
Lakini jana mimi nikasikia, mimi bwana, mimi nikasikia.
huyo mmoja wapo.
Ndio maana niache. Mimi bwana jana nilisikia. Nikaimezea nikasema hii bwana ngoja. Tutaongea baada ya kipindi. Karibu sana Dapili, Pili Amir ni mratibu wa Fun nini?
Fun Run. Tanzania Women's Run.
Fun Run kwa wanawake.
Yeah. Yeah.
Hizi mbio za wanawake hizi ni wanawake pekee. Maana tunaambiwa kwamba anapokuwa mwanamke nyuma yake sijui nini nini, lakini hizi mbio kuna wanaume.
Mwanaume yupo.
Nimecheka sana unaposema hiyo statement. Ni kwamba wanaume wapo lakini sio washiriki.
Wana organize tu.
Wana organize, tunaita wanasaidia kazi mbalimbali za pale uwanjani, lakini pia kutakuwa kuna masomo mengi ambayo pia na wanaume pia wanatakiwa pia waje kuyasikiliza.
Kwa maana wakubwa.
Aya, tupe basi mlolongo. Najua ni kesho wapi?
Okay.
Saa ngapi inaanza?
Mbio yetu itakuwa kesho pale viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, viwanja vya swimming pool ndio maeneo ambayo tutaweka nani hizi
Pale kuna uwanja wa swimming pool, hapa kuna kikapu sijui.
pale kwenye parking area, kwenye parking area kabla ya swimming pool. Kwa hiyo pale ndo tuna set mitambo yetu. Na mbio itaanza saa 11 asubuhi ambayo tutaanza na washiriki kufika uwanjani saa 11:30 tunaanza zile warm up, kwa sababu huwezi kuanza kukimbia, lazima ushtue mwili kidogo. Then saa 12:10 tunaanza na wanaoenda kwa baskeli. Then saa 12:20 tunaanza na kilomita 10. Saa 12:30 tunaanza na kilomita 5. Kwa hiyo baada ya hapo tena watakuwa wanarudi.
Njia
Njia ni mle mle ndani ya chuo.
mule mule ndani ya compound.
Yes, tutazunguka barabara za chuo, lakini tutatoka kidogo geti la maji kupita service road kuingia zile hostel za Magufuli. Kwa hiyo tutatumia service road ya nje kidogo ya chuo ili kuingia pale geti la Magufuli, then back to the nani.
Hizi mbio zina uhusiano na siku ya wanawake?
Yes, kabisa.
Mbona zimetangulia sana? Au kwa sababu siku ya wanawake sijui ni kesho kutwa, baada ya leo kesho 6, 7 na Jumanne.
Tarehe 8.
Jumanne.
Yeah. Ni kwa nini hatujafanya exactly siku ya wanawake? Tunajua kwamba siku ya wanawake ni acha tu siku ya kazi, lakini ni siku ya kimataifa.
Ni siku ya kazi.
Kwa hiyo serikali na yenyewe inakuwa imeandaa vitu vyake kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo hatuwezi kuingilia sana hiyo tarehe exactly, ndio maana tumekuja nyuma ili watakavyomaliza waende kwenye hizo activities nyingine ambazo zimeandaliwa kitaifa.
Na mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo.
Yes, mwaka jana ilikuwepo hivyo hivyo. Mwaka jana tulitakiwa kufanya tarehe 7 lakini tukafanya tarehe 14.
Okay. Kuna malengo yote kutoka katika fun na kuingia katika professional
Yani kwenda marathon au half marathon.
marathon, yes.
Malengo yapo ambayo ndo tunayatizamia kwa sababu ndo tunawaandaa hawa wanawake, kwa sababu wanawake wengi ambao wanashiriki tumefanikiwa kutoa wanawake ambao wako majumbani, sio wale wengi ambao wanashirikigi kwenye hizi marathon na half marathon na mbio nyingi ambazo zinafanyika, lakini tukagundua baada ya hii mbio kuintroduce mwaka jana, tulipata wanawake wengi ambao walikuwa wanafanyia wao wenyewe mazoezi kivyao vyao, yani ile ya kutembea, walking, running za wenyewe, hawajawahi kuparticipate kwenye hizi marathon au nini, lakini waliweza kushiriki na ikawafungua kuanza kushiriki hizo marathon nyingine. Kwa hiyo it's like tunawatengeneza kwa sasa hivi waweze kuweza kumaintain hiyo half marathon, then tutakuja marathon.
Hiyo half marathon Bana Rabi, wewe unakimbia 21.
Kilomita 21. Ah, bado sijafikia.
Unajua nini?
So mchezo lakini 21.
Unajua
21.
Kama mtu anakuja na mwenzake anamsupport, inaruhusiwa?
Hapana.
una maana gani mwanamke na mwanaume?
Mwanamke na mwanaume.
Babu wewe si upo tayari na mwenzako, unakuja bana, twende malizia, malizia, malizia,
Unampesi, wanaita kupesi.
Unamsaidia.
inaruhusiwa.
Sasa ile kumsaidia.
Na. Wanasaidiana, yani tunapesiana wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kuna timu moja hivyo wanaitaga kibasi hicho, wanakuwa na redio yao, mziki
Kumsaidia si utaonekana na umekimbia.
Kuna maneno yenu hayo kibasi.
wao, kibasi wanakiita. Yani kunakuwa wanatembea na spika yao pale, mziki mkubwa, yani hiyo moto moto. Kwa hiyo wanapesiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo wanaume tumeweke kando.
Sawa, tunajua mchezo wote lazima kuwepo na watu wa huduma ya kwanza, wale watu wa msaada njiani. Eneo hilo limejipangaje? Unaweza ukasikia mtu yuko njiani hajafika kwenye geti, sio kwenye kituo, mara
Network
Kaanguka.
muscles kaanguka, wengine vitu vya namna hiyo.
imepotea.
Tumejipanga vizuri. Tuko na night support ambao wao watatuprovidea ambulance kwa in case of anything ambacho kitatokea njiani, lakini kuna first aid team pia ipo. Out of that kuna watu ambao wako ready ambao ndio watakuwa kwenye first aid team in case mtu ameanguka, in case kuna any injury imetokea, kwa kuwapulizia dawa na nini. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kabisa.
Gharama za kujisajili?
Ni 35,000 na by mchana tuta close usajili kwa sababu tutakuwa tumebakia ya mambo
Tayari mambo yameshakaa sawa.
Zawadi.
yamekwiva.
Ni wangapi wamefika
Yes, ndio.
mpaka sasa?
Tunaelekea 600.
600.
Yes.
Sasa mimi na mbio zangu nikikimbia,
Mje, yani nyie nataka msikose kesho kwa sababu kuna vitu vingi pale uwanjani.
mi nakimbia Mimi
Usije kukimbia.
Sasa huruhusiwi kukimbia kesho.
sasa mimi siruhusiwi, ndo shida.
Sasa
Labda Rajabu akizidi.
Huyu sio mkimbiaji.
Mimi hapa nakimbia.
Anakimbia. Ungemuona mwezi mmoja nyuma hivi.
Sasa tufanye hivi kwamba mazoea unajua yanajenga, si ndio?
Yeah.
Mazoea yanajenga. Mi kutakuwepo na
Nyam nyam.
supu. Maana unajua yani supu baada ya pale supu.
Si ndo supu nzito.
Mbio zake nyam nyam bwana.
Eh?
Yes, tutakuwepo na Targets Bar ambao watasimamia swala zima la bata la pale uwanjani. Yaani kuanzia supu, kuna nyama choma, mziki wa kutosha, wenye kupata vinywaji vyao watapata.
Aha, kuna bata.
Ndio maana tunawakaribisha na wenzetu pia mje ili muweze kutufurahisha zaidi.
Wow.
kwa mpango huo watakuja wengi.
Wow. Yaani sisi tushiriki kwenye vitu vingine, kwenye mbio tushiriki.
Kwa mpango huo.
Kuna mbio nyingi ambazo wanawake na wanaume wanashiriki. Kwa hiyo moja tu jamani ya muionee huruma.
Lakini kwa wanaume, kwa sababu hamna usajili wa fedha na nini, hizi zote fedha tunazipata kwa njia gani? Kwa kulipia?
Zipi? Hapana, mlipii. Yaani unakuja tu mfukoni kwako tu uwe umejipanga
Hawalipii?
Ah.
Ni
vizuri. Mfuko wako tu uwe vizuri.
Sasa mimi nina swali,
Ndio.
ule msemo wangu ulioanza nao ule msemo wa alipo mwanamke nyuma kuna mtu.
Kila mwanamke.
Kwa nini baadaye mwakani isiwe hivyo?
Hawataki kutumia sasa.
Unajua kwa nini tumefanya?
Au ndo mambo ya 50%?
Nesi
Hapana, hatujamaanisha kwamba 50%, lakini tunachomaanisha ni kuiwekea ile upekee, yani kuifanya iwe ya kipekee, kwa sababu mbio nyingi ambazo zipo zinakusudia
tarehe 8.
Wamechanganya.
mixing, yes, mix wanaume na wanawake. Kwa hiyo tunataka ule upekee pia, na pia kwa sababu kuna hili la ya International Women's Day, ndio maana tunaifanya katika a week before or week after ya Women's Day. Kwa hiyo ule upekee ndo tulikuwa tunauhitaji, lakini si kwamba tumewatenga. Of course alipo mwanamke mwanaume yupo, lakini umeibadilisha, ni kwamba alipo
Imekuwa kama
Mwanaume mwanamke.
mwanamume mwanamke yuko nyuma yake.
Nimebadilisha
Umebadilisha huo msemo, ndio maana nilikuwa naona uji.
au jiuji.
Uji uji.
Haya, kuna kitu kinarudi kwa jamii baada ya mbio.
Oh yes, yes.
Ni nini?
Tumededicate au tumefanya kama fundraising, so tutafanya hiyo kesho pia. Kuna percentage ambayo tutaitoa kwa ajili ya donation ya sanitary towels. Hata kwenye hizi poster zetu tulizokuwa tunafanya, tulikuwa tunasema tuna donate pedi kwa ajili ya watoto wa kike ambao wahitaji. So kuna kampuni za pedi ambazo zimeshirikiana na sisi, kuna Paris ambao watakuwepo pale, na hizi taulo za kike zitahusika zaidi kwenda kwa watoto wa mashuleni na kwenye vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo baada ya mbio tutajua ni kiasi gani zimepatikana ambazo tumedonate na kiasi gani kama sisi uongozi mzima wa hii mbio tumetoa ile fungu kwa ajili ya kutoa hizo pads, then tutazipeleka kwa wahusika.
Mimi hizo taulo nilikuwa kwa mfano kama mimi hapa ningekuwa ndo pili ningeenda kijijini zaidi kule,
Ndio.
Nimetaka kuuliza hilo kuwa zitahusika mkoa wa Dar es Salaam tu au nje.
sio mjini, eh? Ningeenda kijijini kabisa kule,
Hapana, haijahusisha mkoa wa Dar es Salaam. Itahusisha zaidi mikoa ya huko ndani ndani kama unavyosema, kwa sababu uhitaji huko huko zaidi kushinda hapa Dar es Salaam.
kijijini kabisa kule ambako hawaelewi mambo ya kwa sababu kutoa mwamko.
Yes. Yes, yes. Manake pia ndio maana nimesema kuna mambo mengi ambayo naturally inaonekana kama kuhusiana na mambo ya hedhi au hedhi salama ni inamuhusu mwanamke, lakini kiukweli inamuhusu mwanamke na mwanaume, kwa sababu wanapokuwa wawili wakipata ile elimu, ina maana inakuwa ni fundisho pia kwa watoto wao, kwa rafiki zao, kwa vizazi ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo ndio maana tuna invite wanaume pia waje kupata hizo elimu.
Ndio waweze kupata hiyo elimu eh?
Yes, waje kupata elimu na hizo vitu vingine ambavyo vitakuwepo pale.
Tobi uende, Tobi.
Sawa.
Pia na wewe kama hivyo una macho, kuna huduma pia ya macho pale kutoka Ona, wanafanya service ya macho.
Mi macho yangu yani macho yangu yashakwisha.
Yani wale wataalamu sana, yani hawezi kukosa kitu.
Yaani nibaki nirudi tena hivi, haiwezekani.
Basi hata kuna wana frames, sijui wana hizo lens, wana nini.
Haiwezekani. Sasa Tuonyeshe nani?
Yeah.
Tuonyeshe tutakavyopendeza kesho.
Kits zetu tutakavyopendeza.
Na hizo medali
Hakika tutapendeza zaidi ya mwaka jana.
Afu wamejichagulia rangi zao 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 zile zile.
za pinki pinki.
Ndio maana nikakwambia yes.
Rangi zao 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 zile zile.
Ndio maana nikakwambia this is a woman kwa sababu tunahitaji huu pekee.
Ndio.
Hii hapa ni mido yetu ya kilomita 5. Unaweza ukaiona hapa nyuma imeandikwa kilomita 5 na yenyewe hapa imeandikwa kilomita 5. You can shika it, you can feel it. Very beautiful, eh?
Yes.
Vaa basi.
Avae.
Imeandikwa woman hapa baba.
Haya wanawake kaka hiyo.
Tulia wewe.
Alafu tuna kilomita 10 kama unavyoona hapa. Alafu tuna hii ya 35 kilomita ya cycling.
Tobias unaogopa rangi.
Rangi yake pia ni tofauti, ambao waendesha baskeli watakuwepo, wataendesha, watakuwa nayo. Alafu tuna t-shirt yetu hapo imeandikwa be happy, be fit, be healthy, ambayo iko hivi. Alafu nyuma tumesema Happy Women's Day, hatujaiacha. Kwa hiyo tunawakilisha vyema.
Kwa hiyo mtu anajitegemea bukta.
Anajitegemea, yes, can tight, yani kitu cha chini, yes, yes.
Bukta na tracksuit ya chini na raba.
Yes, yes. Kwa hiyo sisi tunamprovidea t-shirt na hivi vitu utamaliza pale atakuwa amemaliza distance yake. Kwa hiyo burudani kabisa.
Nikushukuru. Kama una neno lolote la kumalizia malizia, si tuendelee na mambo yetu.
Oh, okay. Mimi napenda tu kuwasihi wanawake wote wanaoangalia, kwa sababu tutakuwa live pia, waangalie kwa sababu ya mwakani, kama wameshindwa kuparticipate mwaka huu waje mwakani, lakini pia kama wako karibu na maeneo ya University of Dar es Salaam, tunawaita kwa wingi ambao hawajajisajili waje pale uwanjani wapate elimu kuhusiana na hedhi salama, kuhusiana na macho, kuhusiana na swala zima ya kansa ya shingo ya kizazi, kwa sababu tutakuwa na Marie Stopes pia watatoa elimu zao, na pia kutoka salamu kutoka kwa wadhamini mbalimbali ambao watashiriki na sisi, hawatakosa kitu, na ahidi hakuna kitakachokosekana pale. Kwa hiyo yeah.
Shukran. Asante sana.
Asante, na mimi niwashukuru sana kwa muda wenu
Asante. Si wakati huo basi tukiwa tunaendelea hapa, nimeshika gazeti la Champion ambapo watatu wachomolewa kikosini Yanga, yupo Aucho mkali wa assist.
na kurasa.
Hiyo ikiwa ni katika gazeti la Champion. Lakini nimekuja mahusus kwa ajili ya nimemleta Arabi mahusus kwa ajili ya mambo ya Russia na Ukraine.
Ukraine.
Amekuwa akitamba Rabi kwenye mambo haya kwenye masuala ya kisiasa zaidi, lakini watu wanasahau kwamba kuna mambo ya michezo pia.
Kabisa.
Unajua katika issues za dunia kuna mambo ya uchumi, siasa, michezo na mengineo. Unaona?
Wanasema yani kwa kiufupi tu. Wanasema siasa ndo maisha yetu tunaoishi.
Okay. Sasa basi, miongoni mwa story ambayo imeandikwa katika gazeti la Champion, Warusi wakata rufaa kufungiwa kombe la dunia. Tutazungumza zaidi kuhusiana na haya mambo, kuhusiana na Warusi pia. Katika hili sakata ambalo bado linaendelea actually, wachezaji wa madaraja ya chini, daraja la pili, wa timu ya
Toby.
Ukraine, Vitali, moja wapo ni Vitali, wamefariki katika wamekuwa na utaifa ambao umepelekea wao kuacha mpira katika kipindi hiki na kwenda
Yeah, kubeba sana.
kupambania nchi yao, na bahati mbaya wamefariki dunia. Rabi, tupitishe huko taratibu kwamba tukitoka katika masuala ya kisiasa sasa tuje katika swala zima la kimichezo.
La kimichezo, yeah.
Wewe unalionaje hili sakata la Russia na Ukraine katika michezo?
Kwanza nimeshtushwa tu na uamuzi pia, kwa sababu binafsi naamini kuwa michezo ndio kitu kinatuunganisha. Mara zote tumeambiwa kuwa mchezo ndio unaunganisha zaidi watu, na dunia iliaminishwa kuwa michezo haingiliani na siasa kabisa, na utakumbuka kuwa hata FIFA wana hiyo kama wamejijengea kama kesto fulani kuwa Kenya na Zimbabwe kwa sababu ya serikali kuingilia kwenye masuala hayo.
Hata FIFA na hiyo wameifungia FIFA, wameifungia Kenya na Zimbabwe kwa sababu ya serikali.
Na mara zote tumekuwa tukiamini hivyo, hata kwenye baadhi ya nchi ambazo kuwa tulishuhudia kuwa kumekuwa na machafuko, wachezaji ambao walijaribu kuonyesha ishara za siasa kwenye mpira walichukuliwa hatua na tuliona. Kidogo nimeshtushwa upande wa Russia, imekuwa tofauti. Tumeona kuwa maamuzi ya kisiasa Yameenda kuingilia kwenye masuala ya kimichezo. Kiuhalisia sidhani kama ilikuwa sahihi, kwa sababu uamuzi wa vita ya Urusi na Ukraine sio wa wanamichezo, ni uamuzi wa wanasiasa.
Huyo hapo mmoja wa wachezaji waliofariki.
Ya, ni uamuzi wa wanasiasa. Sasa kama ni uamuzi wa wanasiasa, hawa wanamichezo wanahusika vipi? Huyu kijana mdogo tu alikuwa goalkeeper.
Goalkeeper huyo.
Okay. Sasa kama uamuzi wa wanasiasa ndio wamepeleka nchi kwenye vita, rungu kwa nini limekwenda kwa wanamichezo? Athari yake inakuwa vipi? Ni athari kubwa sana. Kwa hiyo binafsi mimi nimeona kama double standard ya dunia wakati mwingine inapocheza, kwa sababu nitakupa mfano. Hawa Urusi mwaka 2014 walivamia Crimea, wakachukua lile eneo la Crimea. Wakati huo tayari walikuwa wanaandaa World Cup ya 2018, hawakuondolewa na wala hakuna chochote tulichokiona kilichotokea, lakini michezo iliendelea. Tukiwatoa Warusi, tuchukue kama nchi ya Myanmar, Burma, inavuta mwaka na nusu toka jeshi limepindua na ukandamizaji ni wa hali ya juu kwa raia. Ni zaidi ya raia 2000 na kitu wamekwisha uawa, lakini hatujasikia imeondolewa.
Kwa Russia imehusika sana katika chokochoko za hapa chini chini hapa.
Tuseme tu kwa nakupa mfano tofauti na Russia, kwa kuna nchi bado zina machafuko ya aina hiyo, lakini hatujaona hatua zilizochukuliwa na FIFA au mashirikisho mengine kwa kuzuia michezo
Hazina maslahi.
Kwa unatamani Russia ingebaki.
kabisa. Ilikuwa hii ni michezo, kama tumeshajiwekea sheria zetu na utaratibu wetu uheshimiwe, kwa sababu tumeshuhudia mara kadhaa.
Naomba niulize hapo wakati unaelezea ukubwa wa Russia, pengine maslahi ya mpira kwa nchi kama Russia pengine na athari kubwa tofauti na hizo nchi nyingine ambazo zina machafuko hayo ambayo yanazungumzwa. Ukiweza kuangalia influencing ya football nchi kama Russia ambayo imeandaa World Cup, ina ma movement mengi sana mpira, ina watu ambao wana maamuzi, wana decision kwenye shirikisho la soka duniani FIFA. Nafikiri ndo athari ambayo imeenda kuwagusa zaidi wao kwa sababu wana maamuzi kwenye football. Haya mataifa mengine haya pengine hayajakuwa na athari zaidi au kuzungumzwa zaidi because athari yake si kubwa sana kwenye hizo decision na kwenye shirikisho la soka duniani.
Inabidi sheria tuzirekebishe kuanzia mwanzo, kuwa kuna nchi zitakuwa hivi, sheria yake iwe hivi, lakini kama ni utaratibu wa nchi, basi sheria ifuatwe, kwa sababu
Sheria si ni msumeno?
Ndio.
watu waliovaa picha za Palestina wakati na Israeli walichukuliwa hatua
Ndio.
Ndio.
kwenye michezo.
Ndio.
Kwa nini iwe kwa Urusi? Kwa nini iwe kwa Ukraine?
Ndio.
Kwa sababu tunaamini kuwa michezo ndio inatuunganisha. Basi michezo ituunganishe, ibaki pale pale kuwa michezo, kwa sababu kihasara, hasara ni kubwa. Ukichukulia Gazprom peke yake kwenye UEFA kwa mwaka ni euro bilioni 33.5 kwa mwaka Gazprom wameweka, ndio wadhamini wakuu. Ukichukulia kwingine tu Gazprom walikuwa wamedhamini Schalke 04 kule Ujerumani, lakini Aeroflot walikuwa Man U.
Ujerumani. Manchester.
Haya, leo Abramovich, sio, umeona
Chelsea.
Chelsea.
madhara yanavyokuja?
Kwa
Ndio.
Yanakuja kuwa ni madhara makubwa sana.
Chelsea.
Everton walikuwa na nani yule Osmanovic, sijui yule Osmanovic ambaye alikuwa anadhamini.
Ndio.
Madhara yanakuja kuwa ni makubwa ambayo kuwa hayawahusu, kwa sababu hawa watu wa spoti hawahusiki na siasa. Basi tungebaki pale pale kwenye msingi, kama tunataka sheria ziwe double standard, kwa sababu madhara ya hiki kitu hayatoishia hapa. Kuna siku nchi itavuruga. Nilikuwa namalizia Myanmar. Myanmar kule Burma kuna ukandamizaji wa hali ya juu, lakini hujasikia kuwa nchi ile imechukuliwa hatua au vyama vya soka, kwa sababu tumefanya michezo ndio iunganishe dunia, ivute. Kama na michezo itakuwa ni sehemu ya kutenganisha, tunakwenda wapi? Yaani ule uadui, ule uhasama utazidi. Yaani tunakwenda kwenye uhasama mkubwa zaidi badala ya kuja kuunga. Mimi na imani hata kama Russia angeachiwa kuwa aendelee na masuala ya michezo, kwa hali aliyonayo ya uchumi, wao wangeomba kujitoa bila ubishi.
Okay,
Ibra.
tutarudi tena katika hiyo point yako.
Ndio.
Lakini kuna katika mitandao, unajua hichi kipindi chetu kinaangalia pia mitandaoni, jana kuliibuka na hali ya hewa ya kuchafuka mara baada ya kusikia kwamba unajua mwaka huu Novemba tuna mashindano ya kombe la dunia pale Qatar. Sasa ikasemekana kwamba ikafumuka kwenye social media, bwana Rais Putin amesema kwamba kama timu yake haipo kule na mashindano ya kombe la dunia hayatafanyika.
Hayatofanyika.
Asubuhi naona kama mitandao imepinga kwamba ni fake.
Ya, taarifa si ya kweli. Kuna kitu kimoja ambacho nimekizoea hapa nyumbani.
Tuna taarifa feki pia nyingi ambazo zinakuwa zinaenea, halafu si kwetu, zinaanzishwa na wengine pia nje, ambalo zikiletwa kwetu huku watu wakitranslate wanaichukua, inakuza, inakuwa vile.
Wanalichukua.
Si rahisi kwa rais wa nchi kuzungumza kitu kama hicho, kwa sababu atakuwa kavuka mstari wake, yani mstari wa kwake anakuwa ameuvuka kabisa. Kwa hiyo taarifa hii haina ukweli wowote. Na kitu kingine ambacho niwaambie tu kiuhalisia, hata kama ingekuwa kweli, Russia hana uwezo huo wa kwenda kuzuia World Cup ambayo inacheza Qatar. Hana uwezo wa kuvuka line yake ile ya Ukraine kwenda kupiga nchi nyingine. Huo uwezo hana. Si umeelewa?
Mbona kaipiga Ukraine?
Ndio nakwambia kuvuka Ukraine hawezi kwenda kule. Si ana nguvu, yes, ni full power kwa mashariki, lakini hawa Western wana nguvu zaidi yake. Wanachokwepa kuingia kwenye mgogoro ni kwa sababu ya hatari ya dunia, kuwa tutaiweka dunia kwenye wakati gani. Na ndio maana unaona kuwa hata ombi la Zelensky kufanya free zone, yani kule not fly zone, yani ambayo kuwa funga baadhi ya ndege zisiruke kwenye maeneo, wamekataa upande wa NATO, kwa sababu kama tutaweka hilo swala la kuzuia ndege fulani zisiruke kushambulia, tutakuwa tumeingia kwenye vita moja kwa moja.
Kwa hiyo itakuwa ngumu kwa mfano wachezaji wa Russia kusafiri kama amewekewa pingamizi la anga.
Kwa sababu hivi sasa hata process za visa za Russia nyingi zimekuwa cancelled in Europe na duniani, kwa sababu hauwezi kufanya process zingine za kutoka huku.
Aha. Hauwezi kufanya movement.
Na kinginecho tu kuwa unaona hata mkutano wa juzi uliofanyika Brussels wa EU, hata waziri wa kigeni Lavrov alikuwa akiongea kutokea Moscow, kwa sababu hakuna ndege inayosafiri kutoka Russia kwenda Brussels. Maanake kuwa huwezi kutoka tena Urusi kwenda nchi nyingine, na hata watu wetu ambao wanaonekana watasafirishwa wataingia Russia kwa sababu walikuwa Sumi, Watanzania walikuwa Sumi.
Wa Tanzania.
Ni vigumu wao kutoka Sumi kwenda Poland kwa sababu watapita eneo kubwa lenye vita. Ila wao ni rahisi kutoka Sumi kwenda Urusi kwa sababu ni kilomita 80. Lakini Urusi njia ya kutoka wasafiri kwenda China au waende Estonia,
Niliona jana hiyo. Ya, niliona hiyo jana kwamba Russia imesema itawapokea.
itawapokea. Ni njia nyepesi kabisa.
Itawapokea Tanzania.
Ibra, uone kama kuna double standard kwa sababu nikirejea katika maelezo yako umeyatoa, kuna vitu vingi huwa vinafanyika huko nyuma, lakini watu kuna nchi labda zinashindwa kupata hiyo theme pass.
Naam.
Lakini leo hii ni kama dunia yote iko pamoja na Ukraine. Yani nini ambacho kipo hapa katikati?
Upande wa siasa sina tabu. Upande wa siasa sina tabu kwa watu kwa upande wa Ukraine au dunia au nchi kwa upande wa Ukraine. Sina shida kwa hilo, kwa sababu alichokifanya Russia kiuhalisia, narudi pale pale, hizi ni sheria ambazo tulishajiwekea kwa miaka, ziheshimiwe. Kuvuka mpaka wako kwenda kupiga nchi nyingine ni kosa kisheria, iheshimiwe. Lakini swala la kuwafungia Russia kwenye michezo sio sahihi, kwa sababu ni sheria. Tayari tunayo sheria ambayo inazuia michezo kuchanganyana na siasa. Mfano nitakwambia, pressure ya kumuondoa Abramovich kwenye Chelsea imetolewa na wabunge wa Uingereza. Kwa hiyo ni maamuzi ya kisiasa ambayo yamepush kwenda kufanya ule uamuzi.
Yani kweli.
Hapa anahusika vipi? Kwa hiyo sikatai kwa watu
Wanasema ni Roman, yani miongoni mwa watu wa karibu kabisa wa Putin ni pamoja na Roman, kwa sababu hata ile World Cup ya 2018 ambayo
sahihi.
Russia.
ilifanyika Russia, miongoni mwa watu ambao walitumia jina lao na pia hata muonekano wake ili kuwavutia FIFA kupeleka kombe la dunia pale ni pamoja na Roman na huyo Putin.
Sikatai.
Kwa hiyo nadhani watu wametazama hiyo, yani unaweza kuona kama picha hiyo, ukaribu wa Roman na Putin.
Sahihi. Tunapima ukaribu kwa picha, itakuwa hatujamtendea haki, kwa sababu huyu ni rais wa nchi na huyu ni mfanyabiashara mkubwa.
Ndiyo mfanyabiashara mkubwa, ni kweli.
Nategemea kuwa hata rais wetu ana picha za wafanyabiashara wakubwa wengi waliopiga nao. Hata sisi tukikutana naye tunapiga picha. Kama tutamhukumu kwa picha, tutamhukumu kwa sababu hakuna kampuni ya Roman ina sanction.
Judith, una point ya Russia na Ukraine?
Hapana, endelea kusikiliza data.
Oh, naendelea kusikiza. Sasa mimi nina swali. Kwa sekeseke hili la Chelsea hivi sasa kuuzwa pamoja na Abramovich naye kupata sekeseke. Maana ilikuwa awali kama imeshaanza kabla ya vita imeshaanza kusikika kwamba huyu jamaa mara yupo mara ana vizuizi mara haingii Uingereza, kama miaka miwili iliyopita hayuko active sana, lakini alikuwa bado yuko nje, lakini na Chelsea.
Yani Filipo,
Sasa imeshafika kama ndo sababu ishajitokeza. Unadhani ni hii ama pia kuna kitu Chini ya kapeti.
Nadhani kikubwa kimetumika sababu ni vita ya Ukraine. Kikubwa kilichotumika ni vita ya Ukraine.
Kabisa.
Lakini sio sahihi kwa sababu hakuna kampuni ya Roman ambayo iko na sanction mpaka muda huu kuwa hii imehusika moja kwa moja na yenyewe imepigwa vikwazo. Isipokuwa kinachomhukumu Abramovich ni kitendo chake cha kuwa karibu na Putin.
Urafiki.
Double standard nyingine. Hii ni michezo, tuiache michezo ibaki kuwa michezo, na hukumu ya siasa ibaki wanasiasa wenyewe. Hilo sikubaliana nalo. Nimekubaliana nalo. Kitu pekee ambacho mimi nimekubaliana nacho ni nchi nyingi kuwa upande wa Ukraine kuunga mkono, kwa sababu ni sahihi. Ukraine inatetea maslahi yake, inatetea ardhi yake na inatetea utaifa wake. Ni sahihi. Kile kile anachofanya Ukraine ndio anachokifanya Palestina mara zote, anatetea utaifa wake. Lakini double standard ya dunia inakuja kwenye michezo. Kama sisi kama Kenya kafungiwa juzi kwa sababu tu kidogo tu serikali imeingia kwenye nani?
Yes,
Amejiatachi.
Kwa nini haya maamuzi ya wanasiasa yameingiza michezo? Na sasa kwa Urusi imekuwa hatari zaidi, sio michezo, sio mpira tu. Yote michezo karibu yote imefungwa. Grand Prix, sijui michezo gani, yote imefungwa.
Na nimeona hata kuna baadhi ya wachezaji wanamtaka captain wa timu ya taifa Urusi, Juba. Yaani kama yeye aseme chochote. Juba anasema yeye hana ambacho anaweza kuzungumza kwa sababu kila mmoja anaona, kwa sababu
Huwezi kusema kitu.
Yes.
tukirejea uliona majirani zetu au basi
yule Klitschko, Tobi, yule Klitschko anakaa wapi?
Ibra, naomba niulize swali mara moja.
Klitschko
Klitschko Mkraine
Anataka
Ukraine,
Krichko Mgrey.
kuuliza
Ibra,
lakini sasa hivi anakaa wapi?
Judy, anataka kuuliza.
wewe unafikiri labda ni athari gani zitajitokeza ikiwa Chelsea ataiuza Chelsea? Unafikiri labda athari gani itajitokeza? Kuna athari zozote sasa zitakatokea kwa Chelsea?
Kunaweza kusitokee athari kubwa sana, lakini inaleta picha mbaya kwa sababu watu wenye fedha wapo ambao wataweza kuinunua.
Hapa.
Chelsea ni klabu bingwa Ulaya, ni klabu ambayo imefanya vizuri sana hivi sasa. Kwa hiyo hata matajiri wenyewe kuweka fedha si hatari kuweka, unaweka sehemu ambayo pesa inatiririka, ambayo inaleta faida kubwa, wataweka.
wanavutiwa.
Lakini inatuletea picha gani? Kuwa leo hii tuseme kuwa wafanyabiashara wa Urusi ndio wafanyabiashara wakubwa duniani wenye fedha. Kampuni ya Gazprom imeingiza fedha nyingi sana UEFA, lakini yenyewe ndio iliyojenga uwanja wa St. Petersburg yenyewe Gazprom.
Jerumani, yes.
Yes, ni kampuni kubwa sana ambayo ina uwekezaji mkubwa. Unataka kuwaambia nini wale Warusi? Kuwa wajue kuwa kwa sera zetu tulizonazo, kwa sababu zile ni sera za nchi, hazitobadilika. Ni mfumo wao kuwa baada ya haya matatizo wasije kuwekeza tena, kwa sababu wanajua kuna siku nchi yao itafanya tu tukio jingine na wao watakuja kuwajibishwa hata ambao kuwa hawahusiki. Kwa hiyo tunakuwa tuna double standard tu ambayo ya vitu kama hivyo, kuwa Chelsea itanunuliwa, watakwenda kwa wengine, lakini unakuta ile bodi nzima ya Chelsea ya watu ambao walikuwa wanapanga mipango wote wataondoka.
Kina Marina.
Ya, wataondoka wote. Kwa hiyo hata watafutaji wa vipaji watakuwa wengine, usimamizi utakuja kuwa mwingine. Sasa uhai wa Chelsea unakuwa uko wapi? Kuwa wataendeleza ule ule mfumo, kwa sababu hapa unapokuja unazaliwa mfumo mpya ambao unakuja tena kwenye mfumo wa Chelsea. Watakwenda mpaka lini? Je, itavurugika kama Man U ilivyovurugika au itavurugika kama nini?
Kama Arsenal.
Kwa hiyo kuna athari inaweza kuja, lakini sio athari ya kifedha. Wale Waarabu wa kule Mashariki ya Kati wana fedha sana. Wanaweza tu kuinunua na wakaja double hata juu ya Roman. Lakini Roman ile chemistry ilishakubali kwa Chelsea, alikuwa anawaelewa hata wakifanya vibaya yeye huwa hajali hasara, hajali nini, anakwenda kama kawaida. Kwa hiyo sioni athari ya Chelsea upande wake kifedha, ila kitaswira inakuja sio nzuri.
Kwa hiyo sasa hii rufaa ambayo imekatwa ni kwamba chama cha soka cha Urusi kupinga FIFA pamoja na UEFA kuwafungia wanamichezo wote wa Urusi kushiriki mashindano ya kimataifa kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine.
Na kasi.
Na Urusi imefutwa kwenye kombe la dunia mwaka huu ikiwa inatarajiwa kucheza na Poland, majirani hawa, katika hatua mtoano, na timu ya wanawake nayo imefutwa kushiriki michuano ya Euro katika kipindi hicho cha joto.
Na Poland.
Au Poland kwanza walikataa kabla hata
Pia klabu ya Spartak Moscow nayo imefutwa kwenye michuano ya ligi ya Europa kutokana na madhara hayo hayo nchini yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo tunaona athari ilivyo. Kwa hivi sasa ilivyo ni kwamba dunia ambayo iko against Urusi inafanya vikwazo kwa hali vikubwa sana, kwa hali na mali.
Vikubwa kwa hali na mali.
Tumeshuhudia makampuni makubwa yakijitoa na hata makampuni yaliyo na uhusiano wowote na klabu, mfano kama kampuni kutoka Russia ina udhamini labda katika timu kadhaa Ulaya pia imeondolewa katika
Zipo nyingi tu.
Zipo nyingi sana, athari ni kubwa.
nani. Kwa hiyo kwa athari yake ni kubwa sana.
Athari ni kubwa sana.
Wewe unaonaje sasa kisoka, kuna uwiano wa asipokuwepo Russia athari yake itakuwa ni kwa Russia pekee ama itakuwa ni kwa dunia kwa ujumla?
Kwanza umesema hapo kwenye rufaa, na imani kama Russia itapata mawakili wa uhakika kwenye hii kesi wanashinda, kwa sababu pointi watakuwa nazo kuwa haya ni masuala ya michezo. Ule ulikuwa ni uamuzi wa kisiasa, hatuwezi kuweka. Ni shinikizo la kisiasa kutoka karibu katika nchi zote ambazo zimepelekea maamuzi ya Russia kuondolewa kwenye haya. Mfano, Russia alikuwa na kashfa ya riadha miaka mingi ya kutumia nguvu, dawa za kuongeza nguvu miaka mingi.
Dawa za kuongeza nguvu.
Shirikisho nchi ya Russia iliondolewa kwa wanariadha wake, wakawa wanakwenda kwenye mashindano wakienda kama kwa njia ya shirikisho, hawana bendera, ila wanakwenda kuwa wanariadha wa Russia bila bendera, na wakafanya vile.
Olympic.
Kwa hiyo hata hii wangeweza kutumia njia hiyo kuwa kama mechi wakati UEFA walishakubali mechi ya UEFA ya Poland na Russia ichezwe nje tena bila bendera na bila wimbo wa taifa, itakwenda timu ya taifa ya Russia ikienda kama inawakilisha shirikisho, na ilikuwa sahihi, viwanja huru, sawa, hata hiyo adhabu ingetosha, lakini kuwafungia na kukata,
Ni makosa.
hasara kubwa sana.
Tutarudi kwako Rabi. Twende kwa Ali Bakari. Ali, vipi mambo yako vipi huko mtaani? Maanake sisi leo hii tumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na sekeseke ile la vita ya Ukraine na Russia, tukiangalia hasa hasa katika masuala yaliyoripotiwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na vita hivi hasa hasa katika upande wa michezo. Lakini vipi mtaani huko kuna nini hasa Ali?
Naam, asante sana Philipo Cyprian kutoka hapo katika studio zetu za Azam TV zilizopo maeneo ya Tabata. Hakika tunawapata vizuri kabisa kutokea hapa Mwananyamala A hapa jijini Dar es Salaam. Tupo katika kibanda cha magazeti kama kawaida. Wasomaji wapo wengi kabisa ambao wanapenda kudonoa yale ambayo yameandikwa katika magazeti ama yaliyochomoza katika magazeti mbalimbali, na haswa magazeti ya michezo ambayo sisi ndio tutayatazama zaidi sasa hivi hapa. Na kwa kuangalia kwa uchache katika magazeti, tuna gazeti hapa la Mwanaspoti, lakini pia yapo magazeti, gazeti la Champion. Hayo ni miongoni mwa magazeti ya michezo. Katika gazeti la Mwanaspoti hapa limeandika kwamba huyu Sako balaa tupu. Hiyo ni habari ambayo inahusu mchezaji wa Simba ambaye jana Simba ilicheza dhidi ya Biashara United katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini ipo story pia, sita tu zampa Saido mkataba, Aucho Juma washtua Mwanza, shangwe tupu. Hizo ni baadhi ya habari ambazo zimechomoza katika magazeti ya michezo asubuhi hii kutokea hapa Mwananyamala A. Kwa hivyo tumezungukwa hapa na mashabiki mbalimbali wa soka. Labda tuanze kuzungumza na mashabiki wa soka kuzungumzia michezo iliyopita, lakini pia michezo ijayo. Kama unavyofahamu kwamba kesho Young Africans itashuka dimbani pale CCM Kirumba kucheza dhidi ya Geita Gold pale, lakini jana kama tulivyosema awali Simba ilicheza dhidi ya Biashara United na ikashinda goli 3-0. Bana, mambo vipi?
Poa poa poa, mkurugenzi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani wewe?
Hapa mimi naitwa Sande Ulise Mwananyamala A.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga kindaki ndaki, Yanga damu.
Yanga imecheza na Kagera na ikashinda goli 3, lakini kesho inashuka katika dimba la CCM Kirumba kucheza dhidi ya Geita Gold. Wewe unazungumziaje mchezo huu kesho?
Kesho kama kawaida Geita Gold wale sisi tunawapiga kesho kwenye ligi kuu, tunakuja tena tunawapiga kwenye FA. Ni kawaida yetu sisi Yanga, kwa sababu huyo Kagera Sugar tulompiga tatu juzi kati hapa alimpiga Simba, lakini akaja hapa kwa Mkapa tukamuonyesha Simba, tukamfutia machozi kwamba sisi Yanga ndo wazee wa kazi, tukampiga tatu kaondoka.
Inafahamika kwamba Mayele ndio mchezaji wako ambaye kinara kwa magoli, sasa hivi ana magoli 9, lakini pale Geita Gold kuna mchezaji anaitwa George Mpole ana magoli 8. Wewe upati shaka kwamba kesho unaweza usishinde?
Hakuna shaka lolote. Mimi najua pale kuna yule mtoto anaitwa Laurent Lusajo wa Namungo ana magoli 10, lakini nasema hivi, yani kwa Mayele yule sawa sawa katangulia stendi, nauli yana. Mwenye nauli Mayele anakuja nyuma baba. Ndio mzee mwenyewe, mzee wa kutetema, mzee wa kutupia. Kama kawaida wanamjua wenyewe wazee wa Simba.
Naam, ngoja tuzungumze na bwana, umevaa jezi kabisa wewe. Wewe ni shabiki wa timu gani bwana?
Mimi ni mshabiki wa Yanga kabisa, Yanga damu. Hata nikikuonesha mwenyewe unaona Yanga damu kabisa.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Asmani Abdalla.
Young Africans kesho inashuka dimbani CCM Kirumba kucheza dhidi ya Geita Gold. Unazungumziaje mchezo huu?
Mimi huo mchezo nauzungumzia pointi tatu muhimu kwa sababu Mayele anajua anachokifanya, wachezaji wa Yanga wanaona wana experience kubwa, wakina Saido unaona wanavyojituma uwanjani, dakika 90 wanapambana, wanahakikisha timu inapata matokeo. Hata unaona wanachokifanya. Mechi iliyopita umeona walichokifanya, wamepambana, wameleta pointi tatu na tunaahidi kuchukua ubingwa mkuu.
Mabeki wako kama watamkaba George Mpole, lakini kuna Daniel Yanga, unafikiri hawezi kufunga kesho?
Hauwezi kupita ile ngome ngumu baba. Ile ngome ngumu huwezi kufanya chochote kwa sababu mabeki wana experience kubwa, wanajua soka, wanajua kumtarget mshambuliaji na wanajua kumiliki mpira na wana akili kubwa. Hata mshambuliaji anapokuwa na mpira wanajua nini wafanye.
Naam, hao ni mashabiki wa Yanga. Sasa tumpate shabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba. Sogeni, shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba jana mmeshinda goli 3, unakaaje nyuma? Mashabiki wa Simba, sogea bwana. Sogea bwana. Bwana Filipo, inaonekana mashabiki wa Simba hawapo tayari kuzungumza. Mashabiki wa Simba sogeeni bwana. Sogea huko, sogea huko, sogea huko. Sogea huko uonekane. Mambo vipi bwana?
Wanamjua Mayele nani?
Kwa ndugu yangu,
Jana Sako, Chama na Mzamiru Yassin wametupia pale katika mechi dhidi ya Biashara United. Unaionaje safari yako wewe kuelekea katika ubingwa?
safari yangu mimi naona inaelekea pazuri, na ndugu zetu wa Yanga tunajua kaida yao, wanaongea sana, lakini mimi najua watatulia tu. Sisi sasa hivi tunaenda mwendo wa taratibu, si unajua Simba wagashibi anatosheka. Kwa hiyo sisi tunaenda mwendo wa mnyato, hawa watu watakuja watanyamaza, tuache wapige kelele, lakini watatulia tu. Wenyewe wanajua, ndio maana wanajiamiami. Kwa mimi mwandishi siongei sana ndugu yangu, tutaangalia kinachoendelea. Sasa hivi tuongee, watu waache hao wapige domo.
Asante sana. Na Filipo Cyprian, kama ulivyosema kwamba studio hapa kuna mjadala kuhusiana na vita ambayo inaendelea kule Ukraine, ambapo Urusi na Ukraine wamekuwa katika vita kwa takriban wiki sasa, na vita hiyo imeathiri katika upande wa michezo kama mlivyosema awali kwamba yule mmiliki wa Chelsea Roman Abramovich yupo katika mpango wa kuiuza hiyo timu. Labda tuzungumze na baadhi ya mashabiki wa timu hizo za Ulaya, kwa maana ya kwamba Chelsea ama pia kama tutampata wa Manchester United aweze kuzungumzia labda athari yake na vitu vingine. Na ni shabiki wa Manchester hapa ama shabiki wa Chelsea. Bwana, mambo vipi kaka?
Safi, hali vipi?
Kwema.
Kwema kabisa.
Wewe shabiki wa timu gani Ulaya?
Mimi mshabiki wa Liverpool.
Okay, shabiki wa Liverpool, unashiriki ligi kuu ya England. Unazungumziaje tukio hili la huyu mmiliki wa Chelsea Roman Abramovich kutangaza kuiuza timu ya Chelsea? Unahisi kwamba nyinyi Liverpool sasa mnaweza mkanufaika zaidi kuichapa Chelsea labda kutokana na kuondoka kwa Roman Abramovich?
Kuhusu hilo kusema kweli siwezi kuongea sana sababu sijajua nini kinachoendelea.
Roman Abramovich huyu ni mmiliki wa Chelsea, ametangaza kuiuza timu yake ya Chelsea, na sasa hii ni kutokana na athari ile ya vita kule. Unafikiri kutakuwa kuna athari yoyote kwa Chelsea?
Asali itakuwepo, ndio itakuwepo kwa sababu sijajua kwamba kwa nini anataka kufanya hivyo.
Naam, labda tupate shabiki mwingine wa soka la Ulaya. Bwana, mambo vipi wewe?
Poa bibi brother.
Salama kabisa.
Salama.
Wewe Ulaya unashabikia timu gani wewe?
Mi Ulaya, mi Barcelona.
Wewe Barcelona. Sawa, Barcelona na Chelsea huwa zinakutana katika michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya. Roman Abramovich mmiliki wa Chelsea anatangaza kuiuza timu yake. Unafikiri kuna athari yoyote inaweza ikatokea katika ligi ya England, ama kuna labda ari inaweza ikapungua, ama kitu gani kinaweza kaongezeka kwa kuiuza timu hii?
Asali ni muhimu sababu kutokana watu mtu alomzoea amemzoea tu. Au sio bwana, sababu mtu anaposema anapo kitu anachouza watu wanakuwa na mashaka, naona jinsi anavyouza kuna kitu ndani yake, kuna nini, ana faida nayo timu au anafanya hasara, kwamba dakika mwisho mtu anasema tangu ngoja tuangalie, sababu wengi wanaumia na wengi wanampenda, afu wengi wanasema da, kitu tunachofanya kwamba sio vizuri sana, huwezi kuuza timu kijuujuu.
Naam, kaka, nimekuona unatikisa kichwa na ulitangaza hapa wewe ni shabiki wa Chelsea. Sogea hapa tuonekane. Tazama kamera ile. Mambo vipi?
Eh bwana, poa.
Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi bwana naitwa Ramadhani Habibu au Moyo.
Hebu tuambie wewe ni shabiki wa timu gani Ulaya?
Eh bwana, mimi Chelsea.
Haya, taarifa hizi za Roman Abramovich Kuiuza timu yake ya Chelsea kutokana na athari za vita inayoendelea kule Ukraine. Wewe umezipokeaje kama shabiki wa Chelsea?
Kwa kweli zimetuathiri sana. Zimetuathiri sana kwa sababu Movic tushamzoea, wachezaji washamzoea, kwa kweli itatuathiri sana.
Wewe kama shabiki wa Chelsea unafikiri kuna kitu chochote kinaweza kikapungua katika timu yako?
Lazima kitapungua. Upendo wa wachezaji na bosi, kwa sababu washamzoea. Ina maana mpaka atakapokuja bosi mwingine mpaka aje wamzoee tena parefu kidogo.
Sasa una neno gani labda kutokana na hali hii ambayo inaendelea kwa sasa?
Mimi ningeomba huyu bwana atulie, aangalie, afikirie atatuasili vipi sisi mashabiki wa Chelsea atakapoiuza timu.
Naam, Philip Cyprian huyo ni shabiki wa Chelsea akizungumza kutoka hapa Mwananyamala. Lakini kama utakumbuka vizuri ni kwamba tarehe 25 mwezi wa tatu huu hapa tulionao, pale Morogoro kutakuwa na mpambano wa ngumi kati ya Twaha Kiduku lakini dhidi ya Alex Kabangu kutoka kule DR Congo. Labda tuzungumze kidogo na watu wawili watatu ambao wanafahamu kuhusiana na ngumi kuelekea pambano hili ambalo litakalofanyika tarehe 25 kwa uchache kidogo. Bwana, mambo vipi bwana?
Poa.
Kwema kabisa.
Mwema.
Bwana, wewe unafuatilia ngumi wewe?
Ndio.
Twaha Kiduku atashuka tarehe 25 kupigana dhidi ya Alex Kabango kutoka DR Congo. Wewe unazungumziaje pambano hili?
Cha msingi naomba afanye mazoezi mazuri katika mchezo huu aje ashinde. Namtakia la heri katika maandalizi yake.
Una wasiwasi kidogo na Twaha Kiduku wewe?
Hapana, namwamini bana, nampa afanye mazoezi, bidii aongeze, atashinda pambano hilo.
Kwa hivyo una uhakika kabisa bendera ya Tanzania itapeperushwa siku hiyo?
Na uhakika 100% atashinda.
Una lolote la kuongeza hapo?
Mimi Twaha Kiduku namkubali. Kwa sababu gani nakwambia namkubali? Yaani ndugu yangu Dula ameonyesha udhaifu, amepigwa mara mbili na Twaha Kiduku. Umeona bwana kwamba Twaha Kiduku amejipanga na Twaha Kiduku anajiweza. Umeona bwana, yule ana mapafu ya mbwa tofauti. Mtu anaendesha tairi juu ya mlima, ujue ni mtu mwingine sana na ni mtu ni mbadi.
Mwaka 2020 huyu Alex Kabango alikuja hapa katika ardhi ya Tanzania na alipigana na mtu anaitwa Huseni Itaba na alishinda pambano hilo pale Next Door Arena. Unahisi kwamba huyu jamaa anaweza kaendeleza rekodi yake ya ushindi hapa ardhi ya Tanzania?
Twaha Kiduku mimi namkubali na Twaha Kiduku mimi namwamini, ana tekniki sana za ngumi. Umeona bwana, hamna mtu mwingine atamweza Twaha Kiduku kwa sasa hivi. Twaha Kiduku nasema anaweza, na Mwenyezi Mungu azidi kumpa power na zaidi na zaidi, anapokwenda popote ashinde, atubembeleze bendera ya Tanzania, bebe nani apandishe juu.
Asante sana. Naam, Philip Cyprian, hayo ndiyo machache ambayo tumeweza kuyakusanya kutoka hapa Mwananyamala A jijini Dar es Salaam. Kwa kuongezea kwamba leo hii tunajua kwamba kutakuwa kuna mechi mbili. Mbeya Kwanza itacheza dhidi ya Mbeya City, lakini Azam FC leo hii watacheza pia dhidi ya Polisi Tanzania. Hiyo ni michezo ambayo itachezwa leo hii. Kwa hakika wiki ni ya moto katika viwanja vya soka.
Ali, kweli ni wiki ya moto. Kuna NBC, kuna Bundesliga, kuna French League One, hali kadhalika kuna mechi nyinginezo. Ukifungua kwenye ESPN utaweza kushuhudia hata ligi ya Scotland ikiwa inaendelea katika channel katika kingamuzi cha Azam. Bila kusahau ligi kuu ya visiwani Zanzibar pia itachezwa, na kesho kutakuwa na mchezo wa kutafuta tiketi ya kucheza kombe la dunia chini ya umri wa miaka 17 wanawake kati ya Tanzania na Botswana. Hiyo ni kutafuta tiketi ya kucheza kombe la dunia. Rabi, manake leo tumekukaba wewe. Katika vita yoyote ile, hii tunaweza tukasema ni vita ya tatu,
Hapana, haijafika.
bado haijafika kiwango kile.
Haijafika, bado haijafika vita ya tatu.
Okay. Katika vita yoyote lazima kuwe kuna fidia. Nani anatoa fidia? Na kwa nini inakuwa ni kutoa fidia wakati mimi nimeenda kwenye uwanja wa vita, nimepigana, nimeondoka, shauri zenu kama mmenani mmepata.
Uharibifu wa vita itakuja itafsiriwe baadaye kama wewe uliingia hapakuwa na sababu. Yani unawezekana umeenda kwenye vita hapakuwa na sababu yote ya msingi ambayo imekufanya wewe ukaingia kwenye vita. Kwa hiyo
Na nani anatafsiri sasa? Anayetafsiri ni nani?
mamlaka za juu za kimataifa, mfano mahakama, mtu anaweza mfano akasema Takupa mfano nchi gani ambayo imeilipa. Mfano Uganda alijiingiza kwenye vita ya Congo na mahakama ya kimataifa mwezi tu uliopita imetaka Uganda ilipe zaidi ya dola milioni kama 365 kuwalipa.
Ile tribunal.
Yaani swali langu ni hivi, sawa, yani au mahakama ya kimataifa si kuna watu wa wapi, yani wapi hiyo?
Ndio.
Yaani kwa mfano shirikisho la soka dunia
Sile ni tribunal ile inayotumika au ni
Walitumia mahakama ya The Hague.
The Hague? Okay.
Ya
iko wapi?
Iko Netherlands eh?
The Hague. Iko The Hague, Uholanzi.
Holland.
Uholanzi.
Kwa hiyo Uganda, Congo walipeleka mashtaka kuwa tulivamiwa, hawa waliingia kwenye nchi yetu. Ndio hile inarudi kuwa umeingia kwenye nchi kwa njia gani? Ikiwa umechokozwa ukarudi kujihami,
Hakuna.
hakuna. 1978 sisi jinsi tulivyoingia Uganda hatukwenda, tulishambuliwa, ikabidi tuingie. Kwa hiyo unatafuta sababu. Urusi ana sababu za kujitetea kuwa utaona Urusi alivyofika kwenye mpaka wa Ukraine amekaa karibu miezi miwili na vikosi, akashindwa kuingia. Alikuwa anatafuta sababu kwa sababu anafahamu kuwa kuvuka huu mpaka ni kosa, ila sababu gani itanifanya niingie huku? Akakaa pale akaanzisha hadi uchokozi wa upande wa pili wajibu, hawakujibu. Alichoamua nipitie wapi? Akatoa vikosi kurudi, akaja upande wa mashariki mwa Ukraine, Luhansk na Donetsk. Haya ni majimbo ambayo kwa miaka toka 2014 yanapigana. Ndani yake kuna Warusi wengi na wa Ukraine, ni majimbo yapo Ukraine,
Kwa akatumia source hiyo.
kwa sababu kuna vikundi ambavyo vinamuunga mkono kule. Alichofanya, akarudisha azimio bungeni Moscow kuwa tunapiga kura ya kutambua yale majimbo mawili kuwa ni nchi huru. Tukishatambua kuwa zile ni nchi huru, sisi zile nchi zinatuomba, zinatuma maandiko maalum, yani kuwa tunaomba ulinzi kwa sababu tunauliwa. Kwa hiyo Urusi ndicho alichotumia kuwa baada ya kutambua Luhansk na Donetsk kuwa ni majimbo huru, akasema pale pale tumeombwa twende kutuliza hali ya usalama, kwa pale kuna wa Ukraine, kuna Warusi wenzetu wanauawa sana, kwa hiyo tunapeleka vikosi kwenda kutuliza hali ilivyo, kuondoa uvamizi. Ndio akapata njia ya kupitia kule. Umeona kuwa kosa lile amejihalalishia kupitia hivi, lakini anafahamu kabisa kuwa kitendo cha kutambua Luhansk na Donetsk pia ni kosa, kwa sababu jumuiya za kimataifa hazitambui, zinatambua kuwa lile ni eneo la Ukraine. Ni nguvu aliyoitumia Crimea pia kuichukua Crimea. Crimea ni eneo la Urusi kwa historia, lakini kimataifa linatambulika kuwa ni eneo la Ukraine.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ina maana Urusi watailipa Ukraine, sio?
Watailipa Ukraine bila shaka, watakuja kuilipa tena kwa fedha nyingi sana.
Na evaluation inakuwaje?
Wataipitia wenyewe, baadaye watatoa maelezo kuwa inatakiwa ilipwe kwa kiasi gani. Wanaweza ikalipwa kwa fedha ambayo ya Urusi imezuiliwa nje, ikalipwa moja kwa moja, au Urusi akaamuliwa sasa ilipe kwa njia nyingine inavyokuwa, kwa sababu kiuhakika nchi ameivuruga.
Ndio.
Umeenda kuvuruga nchi yote, imekuwa juu chini, kwa sababu mfano hazina ya Urusi ambayo imezuiliwa nje, mfano Marekani tu na Ulaya wamezuia hazina ya benki kuu ya Urusi ni dola bilioni 630
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio kwa kutumia hiyo njia ya Swift sijui.
ambayo iko hapana, hiyo ni nyingine kabisa. Hiyo ni hazina ambayo tayari ilikuwa deposit nje ya Urusi, yani kwa hazina ya nje, kwa sababu baada ya Soviet kuvunjika, unajua Warusi ni wachache ukiangalia ukubwa wa nchi yao. Urusi ni nchi ya kwanza duniani kwa ukubwa. Yani Marekani unaingiza mara 4 mara ngapi, hata China inaingia mara 5 kwa Urusi bado ni ndogo sana.
Hata Brazil.
Hiyo Ukraine kwa Urusi inaingia mara 25.
Ukichanganya na hizi nchi ambazo zimesha au Urusi wenyewe.
Chukua nchi zote za Western, yani chukua nchi zote za Ulaya Magharibi zote, Ujerumani, Ufaransa, sijui Italy nini, bado ni ndogo kwa Urusi.
Russia, sijui Serbia,
Yani Urusi ni nusu ya Afrika. Ni nchi kubwa ukilinganisha. Sasa inakuwa na resources za kutosha. Warusi wana mafuta. Asilimia 11 ya mafuta yote duniani ni ya Urusi. Pipa milioni 10.
gesi,
Wana gesi, nusu ya Ulaya yote wanaihudumia kwa gesi.
ngano.
Wanauza ngano, wao na Ukraine asilimia 70 ya ngano duniani ni ya kwao. Mahindi wao wanalima sana, lakini pia Urusi anauza makaa ya mawe. Nyuma juu yake kuna Australia tuna Singapore ambao wanaizidi, lakini wao ni watatu duniani kwa kuuza makaa ya mawe. Kwa hiyo biashara kubwa wanafanya nje, kwa sababu wao wana rasilimali, lakini wanafanya biashara nje, na ndio maana unaona kuwa kumwajibisha Urusi imekuwa rahisi kwa kutokea nje, kwa sababu hazina kubwa ya fedha ilikuwa nje.
80% ya biashara anayoifanya Urusi nje kwa siku, 80% inahusu dola. Kwa hiyo hazina yake ya nje yote ilikuwa ni USD, iko nje. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kumdhibiti kwa sababu pesa ziko nje, na ndio maana wamezizuia. Sasa wanaleta hali ya sintofahamu ndani ya nchi.
Hata kwa Adidas nao wamesema nao wamejitoa, ambao nao pia wanatokea huko huko nje.
Makampuni makubwa hata Apple wamezuia usambazaji. Leo nilikuwa naangalia nchi kama Singapore wamezuia kupeleka. Unajua Singapore, Taiwan ni nchi ambazo zimeendelea sana kwa teknolojia. Yani wako vizuri kwenye masuala ya makompyuta na vifaa. Kwa hiyo wamezuia leo hata kumpelekea Urusi baadhi ya vitu kutoka kule.
Sisi mpira wetu wa Afrika au mpira wetu wa Tanzania unaweza kuathirika na chochote?
Ya athari ipo. Mzunguko wa fedha utacheza, uchumi utacheza wa dunia. Kwa hiyo mpira unaendeshwa na makampuni. Kama makampuni yakishindwa kujiendesha, basi kwa vyote atatoa udhamini. Yaani udhamini utapungua. Kwa sababu nitakupa mfano mdogo kuwa mfano kwenye mafuta, ukigusa nishati, mfano akigusa gesi, hajatuumiza sisi wa Afrika, ila amegusa Ulaya.
Imepanda
Kwa sababu kiasi kubwa wanatumia gesi ya Urusi. Lakini mafuta unatugusa moja kwa moja.
Petroli au diesel.
Crude oil jana imefika 119 kwa wiki moja. Crude oil imepanda kwa dola 20 kwa wiki hii, kwa sababu mzalishaji mmoja tu kaguswa, Urusi. Kwenye mafuta inaweza ikawa sio shida, baadaye wanaweza wakarekebisha, kwa sababu hao wazalishaji OPEC wana uwezo wa kuzalisha zaidi. Hata gap ya Urusi ya 11% wanaweza kuiziba, kwa sababu uwezo wa kuzalisha wanao kwa nchi ambazo zinazalisha. Lakini uchumi ni kitu kingine, sio kama chumvi mara moja inafanya hivi, yani inachukua time. Yani kuwa mfano Urusi na power yake na kila kitu chake, asimamishe vita leo, hatusemi kesho, kesho kutwa wala mwezi ujao. Leo hii aisimamishe vita, arudi, anahitaji miaka 10 kusimama, asimame alipokuwa kabla ya vita,
Ndio.
kweli.
atahitaji miaka 10. Tayari uchumi uko hali mbaya, wamesha kubana kwenye rabo ilishuka kwa 48% fedha ya Urusi. Ni kiasi kikubwa.
Kibaya zaidi unakuta hata matajiri wenyewe wa Urusi kama hivyo wanaathirika. Mfano kama labda Roman anaiuza timu, lakini yeye kutoka moja kwa moja kwenda kuzungumza na mkubwa unakuwa wanashindwa. Hiyo ni kwa upande wa matajiri. Kwa upande tu wa raia wa kawaida nao pia kwa namna moja ama nyingine nao pia wanaathirika.
Ya, wanaathirika.
Lakini wapo nasema nani unamwambia
Mimi nimesema kama hapa, unaona mfano tunazungumzia kuhusu michezo. Urusi hata asingefungiwa mashirikisho yake, wangeacha yacheze yenyewe, yangeomba kujitoa kwa siku zijazo.
kweli
Hali ingekuwa ngumu, makampuni yasingeweza kwa sababu sheria ambayo mfano ambayo imepitishwa wiki iliyopita ambayo Putin alisaini, hata kutoka ndani ya ardhi ya Urusi wafanya biashara, hiyo namzungumzia mfanya biashara, mwisho ni dola 10,000 ubebe, kwa sababu hazina ya fedha za kigeni ndogo. Yani athari sio, yani hiyo nakupa kuwa kuna athari kubwa iko ndani ya nchi. Mfano wiki iliyopita pia tulikuwa tunafanya mahojiano kwenye Morning Trumpet na bwana mmoja alikuwa Russia, anaeleza kuwa ana fedha kidogo tu kwenye account, akaenda kuwauliza kuhusu nataka kutoa fedha kiasi USD 300, wamemwambia andika maelezo.
Yeah.
Sijui umeweza kuelewa kuwa athari ya uchumi ilivyokuwa. Yani athari ni kubwa tayari, kwa maana yake kuwa hata haya mashirikisho yangeachwa.
Yeah, tayari yes.
Fedha sasa Urusi haitoi kupeleka kwenye mashirikisho, ingepeleka kunasua uchumi wake na waraia wake. Kwa hiyo michezo kwanza wangepostpone, wakasema tutulie kwanza.
Okay, Rabi, hiyo mada tutaendelea, tutaangalia wiki hii pia hali iko vipi katika michezo wiki hii inaanza siku kuanzia leo, kesho na kuendelea mpaka Jumamosi hii.
Yeah.
Na nahitimisha leo hii kurasa kwa gazeti la Wananchi. Wanasema Lusajo awaita Yanga mezani, watetema nyongo, watatema nyongo, watatema nyongo.
chini huko nimeona kama kitu cha kinazungumzia Urusi Urusi chini
Feitoto amerudi na moto. Aise, chini wapi?
Urusi.
chini yani.
Gazeti hili gazeti la Ibra eh?
Hilo hilo. Hilo hilo.
Hapa Putin hapa chini. Putin FIFA mkizingua kombe la dunia hii sasa hii tumesema feki.
Hiyo sio taarifa rasmi, watu wanatakiwa wajue sio taarifa rasmi.
Kwa wameizoa.
Yeah, imebebwa tu kule.
Wameizoa.
Unajua kule mitandaoni kuna taarifa nyingi anasema habari bandia.
Leo imeshatoka kwamba haiwezekani. Habari bandia.
Yeah, zinakuwa nyingi. Na ndio maana yeah.
Shukran Rabi kwa muktasari huu wa Ukraine na Russia. Natumai tutazidi kupata Feedback kuhusiana na hiyo, kwa sababu tunaangalia mitandao ya kijamii inavyosema na magazeti inavyosema.
Bila shaka.
Elimu, najua elimu imekwenda kwa watu wote huko nyumbani kuweza kufahamu namna ambavyo vita inaweza ikaathiri. Haijafika vita ya kusema kwamba ya tatu ya dunia, lakini vita ni vita.
No, haiwezekani.
Kwa hiyo ina mambo mengi ndani yake.
Haiwezekani.
Kwa hiyo tutazidi kuangalia namna ambavyo hali ya michezo ilivyo hivi sasa. Kwa kuangalia tu ligi ya Russia bado inaendelea, lakini inaonekana ligi ya Ukraine haiendelei, imesimama.
Imesimama kabisa.
Zile timu za Kiev sijui nini zote zimesimama kwa sababu ya haya mashambulizi yaliyopo. Kwa sasa mimi sina mengi, nikutakie utazamaji mzuri kabisa wa vipindi vinavyoendelea. Na leo hii kuna ligi kuu soka Tanzania bara ya mechi itaendelea saa 10 pamoja na saa 1 ya mechi ya Azam. Mbali na hapo basi tuna michezo ya Bundesliga.
Bayer Leverkusen na Bayern Munich.
Wanacheza leo mechi kali sana. Hali kadhalika PSG leo anateremka leo naye atacheza leo.
Baadaye na Chelsea.
Na Chelsea leo anateremka. Kwa hiyo Chelsea inajaribu kuangaliwa Chelsea ile ya Abramovich vipi. Kwa hiyo usikose kushuhudia katika EPL pia ipo leo hii. Kwa sasa tuna mengi, nikutakie weekend njema.